Kitabu cha Zaburi sura 41 na 42. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka kipindi hiki kinakusaidia uendelee kulisoma neno la Mungu kwa ukaribu zaidi na kulielewa. Hivyo ninaomba uweze kuandaa Biblia yako karibu ili sote tuanze kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu, tunakushukuru na kukuinua kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunapata tena nafasi kuungana wakati mwingine kwenda kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, tunaomba Roho Mtakatifu tushike mkono na kutuwezesha. Tusamee maeneo tuliyokosea, tupe neema yako ya kusoma neno lako na tupate kujengwa katika hekima na nguvu zako, ili sote tuendelee kuwa salama katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana ambapo tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi. Leo tutasoma sura ya 41 na ile ya 42. Katika sura ya 41 tutaangalia sala ya mgonjwa aliyesahauliwa. Na katika sura ya 42 tutaangalia shauku ya Mungu uhamishoni. Naam, haya mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 41. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini, jina lake likapotea? Na mmoja wao akija kunitazama, asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala, hatasimama tena. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele za uso wako milele. Na utukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Amina na amina. Zaburi ya 42. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, E Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapigia kelele kilindi, kwa sauti ya maporomoko ya maji yako, gharika zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami, naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Nitamwambia Mungu, mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.